Taarifa hiyo kuntu. Na mtazamaji, msitu wa Mau ni moja kati ya hifadhi 8 za maji nchini, ila shughuli za binadamu zimeendelea kuathiri afya na misitu hiyo asilia yenye ukubwa wa ekari 400,000 ikigusa kaunti za Nakuru, Narok, Bomet na Kericho. Hadi hivi karibuni eneo la Teret mpakani mwa msitu huo kaunti ya Nakuru, zaidi ya ekari 80,000 zilikuwa zimeharibiwa na watu waliokuwa wamevamia msitu. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Bridget Ngana, mashirika ya KFS, WWF Kenya na vyama vya jamii zinazopakana na misitu zimeanza kupanda miti katika juhudi za kurejesha msitu huo.
Kasemekana si hapa, ni hapa.
Eneo la Teret, kaunti ndogo ya Njoro, inaonekana kama ardhi yenye rutuba, kilimo kikinawiri, ila mashamba haya yamo kwenye msitu wa Mau. Miti asilia ikikatwa na watu waliovamia msitu huu zaidi ya muongo mmoja uliopita.
Kuharibika kwake kulikuweko na watu ambao walikuwa wamekusanyika wakajikatia shamba wakati serikali ilikuwa imeharibika haribika kidogo. Mnakumbuka wakati wa PNU na ile mambo ingine.
Na ndio sababu naona hakuna hata miti moja ambayo ilibaki. Lakini in the year 2018 serikali ama KFS ikakuja kulainisha huu mpaka wake, diposa ikatoa wale waliokuwa wame encroach ndani ya forest na wakatolewa nje.
Athari za kukatwa kwa miti ziwazi.
Siku mingi watu kwa kiangazi ya siku ngine. Juzi mahindi unaona hii ilikuwa karibu na kauka.
Shughuli ya kurejesha msitu wa Mau eneo hili la Teret ilikaribishwa na wakazi ambao watahusika katika ukuzaji wa miti ya kiasili itakayopandwa hapa pamoja na vyakula.
Wengine wamepanda minji na tumeshukuru. Hapa imetusaidia sana.
Wakati huo huo, shirika la KFS limeendelea na shughuli za kutia saini mikataba ya kusimamia misitu ya serikali.
And the forests around are important catchment areas that continue to provide water for the communities around, but also for important ecosystems like Lake Nakuru National Park.
This is going to bring about sustainable management of the forest. And you know how important it is at this time when we are experiencing a lot of issues from climate change.
Ni mwezi mmoja tangu chama cha mawakili nchini LSK kusitisha shughuli za kuvunwa kwa misitu iliyopandwa, hoja yao ikiwa kwamba raia hawakuhusishwa. Bridget Ngana, NTV.